Tumshukuru Rabbuka muumba wetu Jalali, kwa wote mliofika, wa karibu na wa mbali, kwa heshima natamka, karibuni tafadhali. Khuda mtangamaneni, muikuze jumuiya. Leo ni siku adhimu, hapa tumekusanyika. Ninawaona khudamu wana furaha hakika, basi si mtabasamu, takbira kutamka. Khuda mtangamaneni, muikuze jumuiya. Kwa kuwa tumekutana, wacha tukumbushaneni, tuambizane amana ya kutujenga imani, nasi tuwe waungwana mbele ya Mola Manani. Khuda mtangamaneni, muikuze jumuiya. Ninaanza na shahada na sala simamisheni, muifanye kuwa hada na zaka pia toeni, maana hatuna muda, tunapita duniani. Khuda mtangamaneni, muikuze jumuiya. Inapofika saumu wakati wa Ramadhani, fungeni huo msimu na hija pia nendeni, maana vyote ni muhimu vya kuingiza peponi. Khuda mtangamaneni, muikuze jumuiya.
Allahi ta'ala barakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhana, leo hii tunaingia katika siku yetu ya nne, lakini mimi ikiwa ni kama siku ya pili katika ile mtiririko wa kutoa masomo mbalimbali yanayohusiana na Uislamu kwa ujumla. Jana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nilizungumzia ala wafati Isa ibn Maryam alayhi salam, japokuwa kimukhtasar, kwa sababu tunazungumza na wanafunzi, tulikuwa tuna haja ya kwenda sana indipu kwa kuchelea, tusije tukawacha watu wakiwa hawajui wapi tunakoelekea.
Lakini leo vile vile nitazungumzia mada inayohusiana na kuendelea kwa utume katika Uislamu, na mada hiyo takriban itabeba aya mbili au labda na hadithi moja. Aya ya kwanza nitakayoichukua iliyopo katika sura ya 33, ambayo hiyo itakuwa wanaitumia sana upande wa pili, ikawa kama ni hoja ya kudai kwamba utume wa Mtume Muhammad sallama umeishia kwa mujibu wa aya hiyo. Lakini pia nitajaribu tena kuchukua sura ya 7 ambayo ni Arafu, lakini tutaangalia katika aya ya 36 ambayo sura hii au aya hii ndiyo istidlali ala al-istimrari nubuwa, ni moja katika aya ambazo ndiyo dalili inayothibitisha kuendelea kwa utume katika umma wa Kiislamu. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na aya hii kwa kuleta harfu nida ambayo imesimama kama ni wito Mwenyezi Mungu akiutangazia umma. Amesema, ya bani Adam imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba enyi wanadamu, bila shaka watawafikieni mitume toka miongoni mwenu wakiwasomea aya zangu au wakiwaelezeni aya zangu, basi atakayeogopa na kufanya wema haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika siku ya Kiyama. Sasa pointi muhimu iliyo katika aya hii ni hapa ya'tiyannakum. Hiki ni kitendo ambacho kinajulisha hivi sasa na baadaye. Mwenyezi Mungu ameanza na ya bani Adam, kwa maana anawazungumzia watoto wa Adam. Lakini wanapozungumziwa watoto Adam, kwa maana tunaingia mpaka sisi. Lakini kwa upande wa pili wanasema kwamba hapa Mungu anazungumzia watoto wa Adam ambayo ni Habil na Qabil. Lakini ukiangalia hii aya kwa mujibu jinsi ilivyokuja, imekuja kwa jamu au wanasema plural, imekuja kwa wingi. Ya bani ilikuwa ni ya banina, ikaondoshwa nuni kwa sababu ya idhafa, kwa sababu siku zote mudhafu tuhdhafu nunuhu inda al-idhafa. Mungu akasema ya bani Adama, lakini ilibidi aseme ya banina. Kwa tunasema ya ni harfu nida na hibani hapa itakuwa ni munada wa huwa mudhafu, Adama ni mudhafu ilaihi. Alafu akaja akasema imma, ambao wanasema ni harfu sharti wa tafsil. Imma ni harfu sharti wa tafsil. Kwa maana hapa kuna herufi mbili, kuna ma na kuna in, ambayo kazi ya in inakuwa ni kujazimisha fiilu mbili ambazo za mudhari, the present continuous tense. Hii ndo kazi ya in, inatia sakna mwisho wa kitenzi hicho, na huwa in kazi yake inatia sakna fiilu mbili. Fiilu ya kwanza inakuwa ni fiilu sharti na fiilu ya pili inakuwa ni jawabu sharti wa jazaa. Lakini katika aya hii hilo la kujazimisha fiilu mbili, la kutia sakna fiilu mbili, hii in haikufanya kazi hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeingiliwa na ma ambayo imeizuia in kufanya kazi yake asli ya kujazimisha fiilu mbili. Kwa hiyo ma itaitwa ni kafun na in itaitwa makfufun.
Kwa maana in ni kitu kilichozuiliwa kufanya kazi yake ya asili, na ima imeitwa kafu kwa sababu imezuia in kufanya kazi yake ya asili. Alafu baada hapo, na siku zote inapokuja imma au inapokuja amma, ambayo nimesema ni harfu sharti wa tafsili, na inapokuja imma au amma, kitenzi kinachofuata mbele inakuwa ni fi'lu sharti au kitendo cha kushartisha, lakini lazima lije jawabu lake, wanaita jawabu sharti, na hilo jawabu sharti lazima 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 liungane na fa. Hii ndio kazi ya imma ambayo ni harfu sharti wa tafsil, jawabu lake lazima liungane na fa'u. Japokuwa tunaongea elimu kidogo ngumu, lakini hatuwalengi nyinyi pia, sababu video hii hamtuangalia nyie pia, wataangalia watu wengine wenye ufahamu zaidi. Kwa hiyo hao ndio tunawalenga na hao, na mtakapokuwa ninyi, sababu ndo mnasoma mambo tena hayatakuwa mageni kwenu. Kwa hiyo tunayasema ili mtakapokuja kuwa kielimu mje myakute, msiyashangae. Na vile vile opportunity ya pili tunaangalia waliokuwa nje ya jumuiya ambao ni wapinzani wenye kutupinga na haya tunayosema. Kwa hiyo Mungu akasema ya'tiyannakum rusulun, kilugha ya ubinadamu ilibidi kwanza kinapokuja kitendo basi aje mtendaji, si ndio? Kinapokuja kitendo anakuja mtendaji, hapa anakuja mtendewa. Lakini Mwenyezi Mungu kwanza akaleta kitendo, alafu akaleta mtendewa, alafu akaja kuleta mtendaji. Inamaanisha nini? Kumtanguliza mtendewa katika sentence inafidisha msisitizo wa matamko hayo. Mungu aliposema ya bani Adam imma ya'tiyannakum rusulun minkum, bila ya shaka watakufikieni ninyi mitume. Lakini angesema imma ya'tiyanna rusulun minkum, hii aya kidogo ingekosa msisitizo. Kwa hiyo quddima almaf'uli litakidi aljumla, ametangulizwa mtendewa kwa sababu ya kuitilia msisitizo sentensi. Ndio maana akasema imma ya'tiyannakum rusulun minkum, hakusema imma ya'tiyanna rusulun minkum. Kwa hiyo ya'tiyanna itakuwa ni fi'lun mudhari'u mabniyun ala al-fathi litisalihi binuni tawkidi thaqila, kwa sababu ya kukutana na nuni taukidi nzito. Alafu ya'tiyannaku, hiyo ku ambayo ni kafu mabniyu ala dhammi fi mahali nasbin maf'ulun bihi, nyie ndio mliojiwa, hiyo harfu al-khitab. Wal mim alamatu jamii, kwamba inaonyesha nyie mtakaofikiwa mtakuwa ni kundi la watu, sio mtu mmoja. Na hiyo ar-rusulu ndio fa'il atakayewafikia nyie, kwa maana fa'il ikachelewa lakini maf'uli katangulizwa, nikasema litaakidi aljumla, kwa sababu ya kuitilia msisitizo sentensi. Na haya ndio maweko ya Qur'an tukufu, na haya ndio maweko ya Qur'an tukufu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kule kwenye Bakara, fa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi. Waarabu walishindwa tahadi ya Qur'ani, challenge ya Qur'ani, Waarabu iliwatoa jasho, japo kwa wenyewe ndio Waarabu na wenyewe ndio wenye kujua Kiarabu, lakini walichemka, sababu mifumo ya Qur'an tukufu si mifumo ambayo lugha ya kutengeneza labda mimi na wewe. Lakini kama ni wewe ungetamani kwanza kinapokuja kitendo umtangulize mtendaji alafu umcheleweshe mtendewaji. Lakini Mungu kamtanguliza mtendewa akamchelewesha mtendaji, nikasema kwa sababu ya kusisitiza sentensi husika na kutilia nguvu kwa pamoja jambo hilo sio jambo dogo mnaloahidiwa hapo. Mfano iyyaka na'budu, iyyaka na'budu kilugha ilibidi tuseme na'budu iyyaka, tunakuabudu wewe. Lakini Mungu akasema iyyaka na'budu, wewe tu only ndiye tunayekuabudu, hakuna Mungu mwingine. Kwa hiyo kutangulizwa mafuuli ambayo ni iyyaka, ile vivyo imesisitiza kwamba sentensi Mungu hapa anasisitiza hakuna kingine cha kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angesema na'budu iyyaka, hii aya ingekosa nguvu.
Vile vile Mwenyezi Mungu anasema qul huwa Allahu ahadu. Ahadu. Qul huwa Allahu ahadu, sema yeye tu. Ahadu wa pekee. Lakini hakusema wahidu. Kwa sababu akisema wahid kinyume chake kuna nini? Baada ya wahid kuna nini? Kuna ithnani mbili. Lakini ahadu hakuna mwenzi. Hakusema qul huwa Allahu wahidun. Akisema wahidu basi watu wangepata nafasi, kumbe kuna ithnani wa thalith. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini Mungu kakataa hiyo. Akasema qul huwallahu ahadun. Kwa sababu ahadu haina mwenzake. Lakini wahid kuna ithnani. Thalatha kuna arba, kuna khamsa na kuendelea. Lakini wahidun haina mwenzake na hutoipata. Ukiipata tutakupa degree ya doktora. Haina. Sasa hizo ndizo challenge za Qur'an tukufu. Kwa hiyo tunarudi katika somo husika. Rusulun, bila shaka watawafikieni mitume, minkum, kutoka miongoni mwenu. Hii mimi hapa ni ya bayani, inabainisha, sio wote. Mungu atateua mmoja. Hii mimi ni ya bayani, sio wote mtakuwa mitume. Mungu atachambua mmoja anayemtaka. Mungu atachambua mmoja anayemtaka. Allahu yajtabi min rusulihi man yasha. Mungu anachagua kutokana na mitume yake amtakaye. Wapi? Minkum, kutoka miongoni mwenu. Hivi hii ndiyo nuru ya Sayyidina Ahmad alayhi salam. Si kama labda upande wa pili hawana ilmu, la, wana ilmu. Wana ilmu. Lakini ni sawasawa na taa uloiweka kwenye older alafu ikakosa connection, haiwezi kuwaka. Lakini ilmu ya jumuiya ni ilmu ambayo nuru yake inawaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kushikamana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mungu anasema yakusuna alaikum ayati, au mitume watakuwa wakiwasomea aya zangu. Famanittaqa, nikasema inapokuja imma au amma, jawabu lake lazima liungane na fa. Ndio hapa famanittaqa, hii ndio jawabu sharti ya imma. Jawabu lake famanittaqa, atakayemcha Mwenyezi Mungu, wa aslaha, na akatenda aliyokuwa mema, fala khawfun alaihim, hamna hofu juu yao, wala hum yahzanuna, wala wao hawatahuzunika yawm alqiyama. Hii ndio aya moja ambayo tumesafiri nayo au tutasafiri nayo, lakini pia tutaangalia aya ya pili ambayo ndiyo ni kichaka cha upande wa pili cha kudai kwamba utume umekwisha baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kusema haya, tunasema kwamba wa minan nasi man ya'taqidu anna an-nubuwata qad inghalaqat wa anna silsilata ar-rusuli qad inqa'ata kulliya, kwamba baadhi ya watu wanadai anna baba an-nubuwa qad inghalaqat, kwamba mlango wa utume ushafungwa, wa anna silsilata ar-rusuli qad inqata'at kulliya, na ile cheni ya utume tayari imeshakatika yote. La nabiyya baada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna tena mtume wa Muhammad. Yaquluna hakaza, yaquluna hakaza lianna an-nubuwa qad inqata'at kulliya, la nubuwa ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa minan nasi yaquluna hakadha, baadhi ya watu wanasema hivi kwamba utume baada ya Muhammad sallama umekwisha kwisha. Na wanasema wala yastati'u ahadun fil mustaqbali an yahsula ala martabati nubuwa, wala yastati'u ahad, hakuna yeyote atakayeweza fil mustaqbal, hapo baadaye, an yahsula darajata nubuwa, akapata daraja ya utume, hakuna. Kwa tunasema kwamba hizi ni itikadi ambazo zilikuwepo baada ya kuondoka mtume au kabla ya mtume zilikuwepo, na alipokuja mtume zilikuwepo, na mpaka leo bado zipo. Ukenda katika Surati Yusuf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad ja'akum Yusufu min qablu bilbayinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula wakadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab. Maneno haya waliyasema watu wa Yusuf, walisema hivi, na Yusufu kabla Muhammad sallallahu alaihi wasallam walisema hivi kwamba walaqad ja'akum Yusufu, Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika aliwajieni Yusuf min qablu, kabla ya hapo, bil bayinati, alikuja na nini? Ubainifu, ufafanuzi. Fama ziltum fi shakki mimma ja'akum bihi, hamkuacha kuwa kwenye shaka, hamkuacha kuwa kwenye wasiwasi kwa kile alichokuja nacho kwenu. Hata idha halaka, mpaka Yusuf alipoondoka, kwa maana alipokufa, qultum, mkasema ninyi, lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasulan, Mwenyezi Mungu hatomtuma baada ya Yusuf mtume mwingine. Kadhalika yudhillu Allahu, basi hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu humpoteza man huwa musrifun murtabi, yule ambaye ni mwenye kufanya fujo. Kwa hiyo tunasema kwamba fa ashabu Yusuf alayhi salam lam yu'minu bihi awalan, watu wa Yusufu juu yake rehma na amani, kwanza hawakumwamini Yusuf, hawakumwamini Yusuf. Wabadau yunasibunahu aladawa, wakawa wanamtengenezea fitna, wakawa wanamtengenezea uadui, wakawa wanamtengenezea chokochoko. Wayukhalifunahu fi hayatihi, na wakawa wanampinga katika maisha yake. Thumma za'amu ba'da mautihi, kisha wakaja kudai baada ya kufa kwake, lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasulan, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatompa utume baada ya kuondoka Yusuf. Walisema hivi. Kwa hiyo waliendelea hivi hata idha jaahum Musa baada Yusuf alayhi salam, waliendelea kusema hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta Musa. Kadhabuhu, vile vile walimkadhibisha Musa binaan ala i'tiqadihim, binaan ala i'tiqadihim, kwa kujengea itikadi yao ile ile ya kuwakataa manabii. Walimkataa na Musa, walimkataa na Musa. Falamma tuwfiya Musa au falamma tawaffa Musa alayhi salam, baada ya kufa Musa juu yake rehma na amani, ittafaqa alyahudu ala aqidati nafsiha, walikubaliana Mayahudi kwa itikadi ile ile. Yusuf alayhi salam lam yu'minu bihi awalan, kwamba watu wa Yusuf hawakumwamini Yusuf kwanza. Wabadau yunasibunahu bil adawa, wakawa wanamnasibishia uadui. Wayukhalifunahu fi ayatihi, na wakawa wanampinga katika maisha yake. Thumma za'amu ba'da mautihi, kisha wakaja kudai baada ya kufa kwake, lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatompa baada ya kumpa Yusuf nabii, hatompa mtu mwingine yote. Walisema hivi. Kwa hiyo waliendelea na itikadi hii hata idha jaahu Musa alayhi salam, mpaka alipowajia Musa juu yake rehma na amani, baada Yusuf alayhi salam, baada ya kuondoka Yusuf akaja Musa hali yakuwa ni mtume, tena mtume ambaye aliyekuja na sheria. Kadhabuhu, walimkadhibisha Musa binaan ala i'tiqadihim fasida, kwa kujengea itikadi yao ile ile iliyokuwa mbaya, fasida, mbovu, ya kuwakataa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walamma tuwfiya Musa, walamma tawaffa Musa, unaweza ukapita njia zote. Walamma tuwfiya Musa, ukasema walamma tawaffa Musa, zama alipokufa Musa, zama alipofishwa Musa. Unaruhusiwa kupita kwa mabniu lilmajhuli na unaweza kupita kwa mabniu lilmaalumi. Walamma duriba ibn Maryam mathala, atakapotajwa hiyo kwa mabniu lilmajhuli. Kwa hiyo falamma tuwfiya Musa, baada ya kufishwa Musa alayhi salam, ittafaqa alyahudu, walikubaliana Mayahudi ala aqidati nafsiha, itikadi ile ile ya watu wa Yusuf, kama qila, kama vile ilivyosema katika ijma'u al-yahud, katika mkusanyiko wa Yahudi, ala anna la nabiyya ba'da Musa, ya kwamba hakuna nabii tena baada ya Musa. Ukirejea katika kitabu cha Muslim juzu ya pili sahifa ya 175.
Wakadhalika habari ikawa ndio hiyo hiyo, lamma bu'itha au lamma ba'atha Allahu sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ay lamma bu'itha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, baada ya kupelekwa au baada ya kuletwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kanat aljinn wal insu ya'taqiduna anna Allah la yarsalu ahadan kama warada fi surati aljinn, katika sura 72 wakadai majini na wanadamu, walidai majini na wanadamu. Kwa maana tunaposema majini unaweza ukapita kwa maana mbili, kwa maana ya kimajazi na kwa maana ya kihakika, lakini hapa tunakusudia maana ya kimajazi, aljinn wal ins, akiwa na maana wale watu wakubwa wenye vyeo ambao kuona kwao mpaka upate mialiko maalum, maombi maalum ndio uonane nao. Wal ins, na watu wa kawaida ambao ukipita sokoni unawakuta tu. Kwa hiyo walidai kwamba hakuna tena mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itikadi bado inaendelea. Ukienda katika sura Jini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni sura ya 72 aya ya 8, Mungu anasema wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada. Ametumia khitabu ya ghaibi akiwaashiria watu wa Musa na watu wa Yusuf, alafu akatumia khitabu ya hivi ya mutakallim, ya mwenye kusemezana naye akiwa anatukusudia sisi. Amesema wa innahum dhannu, hakika ya hao walidhani, kama dhanantum, kama mnavyodhani nyinyi. Tashbihi hiyo, tashbihi albaligh, kama dhanantum, kama mnavyodhani nyinyi. Kitu gani mnachodhaniwa? Akaja akaleta jumla tubayania, kinachodhaniwa kwamba allan yab'atha Allahu ahada, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatompa utume tena mtu yoyote baada ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wamedai hivi. Kwa tunasema kwamba i'taqada ba'dhu an-nas ba'da wafati Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mithla ma i'taqada alladhina khalau min qablihim ba'da wafati anbiyaihim. Walitakidi watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada wafati Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mithla i'taqada alladhina khalau min qablihim, mfano wa itikadi za wale ambao waliopita kabla yao. Tuliona hapa kwamba watu wa Yusuf walidai kwamba hakuna mtume baada ya Yusufu. Mwenyezi Mungu akamleta Musa na sheria. Baada ya kuondoka Musa naye wakasema tena hakuna mtume baada ya Musa. Mwenyezi Mungu akamleta Muhammad sallama na sheria, na watu Muhammad wao wanasema hakuna tena mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio sera ya wanadamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura Fussilat aya 44, 41, 44 Fussilat, au wengine wanaita Hamim Sajda. Mungu anasema kwamba ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusuli min qablika, hutoambiwa wewe Muhammad. Kwanza akakanusha ma yuqalu laka, hutoambiwa wewe, alafu akaja akavua illa, kakanusha Mwenyezi Mungu, alafu akaja anakuja anavua au anathibitisha. Jumla anaikanusha kwanza, alafu anakuja anaithibitisha. Hii ndio Qur'ani bwana. Sasa hizi ni katika zile asalibi taakidi, ni katika mifumo ya kusisitiza. Sababu unaweza ukasisitiza kwa kutumia adatu maalum, kuna vyombo maalum vya kusisitizia. Inna, anna, unasisitiza. Lakini time nyingine unaweza ukasisitiza bila ya kuona chombo cha kusisitiza. Mfano kama hii aya ya Fussilat 41. Mungu anasema ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusuli min qablika. Wewe Muhammad, Hutoambiwa chochote, hutoambiwa kigeni, isipokuwa utakapoambiwa wewe ni vile vile walivyoambiwa mitume iliyopita kabla yako. Wanasema an-nafyu wal ithbati. Kwanza akakanusha alafu kathibitisha. Wal asri innal insana la fi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati. Kwa hiyo baada ya kuziangalia aya mbili hizi zilizobeba ujumbe mzima wa kuthibitisha kuendelea kwa utume, na nikajaribu tena kutoa maangalizo ya watu waliopita namna gani walikadhibisha manabii, kisha baada ya kuondoka wakasema kwamba Mwenyezi Mungu hatoleta tena manabii mfano wao, lakini Mungu bado aliendelea kuleta manabii. Na itikadi hiyo ndiyo hii tuliokuwa nayo sisi hivi leo, na ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, hutoambiwa wewe Muhammad isipokuwa yale yale walioambiwa manabii waliopita kabla yako, kwamba la nabia ba'dak, hakuna mtume baada yako. Sasa tuangalie kipengele cha pili ambacho ndio kama hoja ya kukata unabii katika pande ya pili au katika kundi la pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Hapa aya hii tutaiangalia pande mbili. Kwanza tuangalie ilishuka kwa maana gani, ilikuwa inakuja kucrash nini mpaka watu waseme kwamba hii ina maana kwamba utume tayari umeshakoma. Alafu baada hapo tuiangalie min nahiyati lugha, ili neno ambalo wanasema kwamba lina maana ya mwisho, kweli lina maana ya mwisho? Aya hii niliyoisoma hapa ambayo ni dalili kwa upande wa pili ya kuendelea ya kuisha kwa utume. Tukiangalia katika upande wa tarehe kwamba aya hii ilishuka katika mwaka wa 5 min alhijra, mwaka ambao tazawaja rasulu sallallahu alaihi wasallam Zainaba binti Jahshi radhiyallahu anha. Ukirejea katika tarehe al-Khamis juzuu al-awwal sahifa ya 564 ilishuka aya hii. Baada ya hapo, thumma waladat lahu Maria bil Madinati Munawwara Ibrahim, kisha huyu mke wa mtume akaja akamzaa huyu Ibrahim. Alimzaa katika mwezi wa mfungo tatu mwaka wa 8 min alhijra. Baada ya hapo famata wa huwa ibnu 18. Ibrahimu alikufa akiwa ni mtoto wa miezi 18, wanasema hivi, ambayo ilikuwa katika mwaka wa 10 wa hijra. Wa inda dhalika, na kipindi hiki Ibrahimu anafariki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume alisema law asha lakana siddiqan nabiyya, kwa maana law asha Ibrahimu lakana siddiqan nabiyya. Ibrahimu anakufa, makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, ishashuka tayari, ishashuka. Aya inasema kwamba mtume, hakuna mtume tena baada ya Muhammad, ishashuka. Lakini anazaliwa Ibrahim, mtume mwanae anafariki akiwa na miezi 18. Mtume anasema lau asha Ibrahimu lakana nabiyya, laiti Ibrahimu angeishi basi angekuwa mtume. Kwa maana bado nafasi ya utume ipo. Aya hii haionyeshi kwamba utume umekwisha, kwa mujibu wa tarehe inavyotuambia, history inavyotuambia. Mtume anatangaza hivyo, laiti Ibrahimu mwanangu angeishi basi lakana nabia, angelikuwa mtume. Sasa huo ni upande wa history unatuambia hivyo. Maneno ya mtume yanatofautiana na mazungumzo yao. Lakini pia aya hii tutakapoiangalia katika upande wa pili, upande wa kilugha, Tunaiangalia ili neno khataman nabiyin. Kwa hiyo kabla hujatoa hukumu kwamba khatama ni mwisho, hebu kwanza lichukue hilo khatama uliangalie ni jina au ni kitendo. Jibu linapatikana kwamba hilo khatama ni jina, kwa sababu hakuna kitendo chenye sura kama hiyo. Sasa kama ni kitendo, unatakiwa ukirudishe kwenye asili ya neno husika, sababu linaweza likawa jina, lakini jina ambalo asili yake huwa linadadavulika, kwa maana linasarifika. Lakini kuna jina lingine linakuwa ni jamidi, halisarifiki. Mfano Abbas. Lakini ukiangalia khatama yenyewe inasarifika. Sasa kabla hujatoa hukumu, rudi kwenye asili ya neno husika. Na watu wa lugha anasema asili ya neno huwa linapatikana katika fi'il madhi. Wengine wanasema asili ya neno inapatikana katika masdari, mzizi wa neno. Lakini kauli yenye nguvu kwamba asili ya neno linapatikana katika fi'il madhi. Na ndio maana wanamsemo wao wanasema idha aradta qismata al-af'ali liyanjali anka sada al-ishkali thalathun ma lahunna rabi'un madhin wa fi'lu amri wal mudhari'. Kwa maana utakapotaka kukidadavua kitendo, utakapotaka kuvigawa vitendo, liyanjali anka sada al-ishkali, iondoke ile kutu ya wasiwasi, hii ni fi'lu madhi, hii ni fi'lu mudhari, hili ni jina au hiki ni, anasema nenda huko. Anasema madhi wa fi'lu amri wal mudhari. Kwanza ipeleke katika madhi, fi'lu mudhari, afanye angalia fi'lu amri, utapata maana ni husika. Kwa hiyo tukichukua khataman nabiyin, khatama kama khatama, tukirudisha katika asili ya fi'lu tunakuta ni khatama, na maana yake inasema kwamba alipiga muhuri. Hiyo ni madhi, au wengine wanasema ni past. Alafu kuna yakhtimu, anapiga muhuri, ambao ni mudhari'u, wanasema present continuous tense, yakhtimu. Alafu kuna ikhtim, piga muhuri, unamwamrisha mtu. Sasa hapo ushapata vitenzi vitatu: alipiga muhuri, anapiga muhuri, piga muhuri. Baada ya hapo sasa unakwenda unakipata kitu kinaitwa masdar, khatman, upigaji muhuri. Alafu kuna khitaman, vile vile ni upigaji muhuri. Kwa kitenzi hiki cha khatama, yakhtimu, ikhtim, khitaman, kina masdari mbili, khatman wa khitaman. Khatama yakhtimu, ikhtim, khatman, khitama, kina masdari mbili, yote utakapotumia ni sawa. Kwa hiyo alipiga muhuri, anapiga muhuri, piga muhuri, upigaji muhuri. Alafu baada hapo kuna khatimu bikasri ta, khatimu sio khatama, khatimu bikasri ta. Katika aya tulisoma ile ta ina fatha, wa khatama, khatama, lakini hili nilosema mimi ni khatimu. Ile ta ina kasra, iko na maana ismu faili, mfanyaji, mpigaji muhuri. Muhammadun khatimu, Muhammad ndio mpiga muhuri. Baada ya ismu faili kuna kitu kinaitwa ismu mafuuli, mpigwa muhuri, kama wanavyotuita sisi au wanapigwa mihuri tu hao, lakini mihuri yenyewe hawasemi shingoni, wanataja sehemu ambayo wewe huwezi kuonyesha. Ndio maana wanasema hivyo. Wangesema anapigwa muhuri kifuani, tungefunua tu kuna muhuri hapa, lakini wanataja sehemu ambayo najua wewe utakuwa tabu kuifunua. Kwa hiyo makhtumun, mpigwa muhuri au kipigwa muhuri, inakuwa katika sura ya 26 aya 8, yusqauna min rahiqin makhtum khitamuhu miskun. Kasema kule yusqauna min rahiqin makhtumin, watanyweshwa kinywaji kilichopigwa muhuri. Sasa kama khatama ni mwisho, hii aya unaifasiri vipi? Yusqauna min rahiqin makhtum, watanyweshwa kinywaji kilichofanywa mwisho. Tafsiri gani?
Tafsiri haikubali kwa sababu asili ya neno inakataa. Kwa hiyo ni ismu mafuuli. Alafu kuna khatamun kwa kutia taa shada, khatamun, hiyo ni mubalagha, kwa maana imezidi maana. Khatimu na khatamun kimaana yote ni maana moja, wapigaji mihuri. Lakini huyu khatimu na khatamu, khatamu anapiga muhuri sana kuliko ni khatimu. Wanasema mubalagha, yani kazidi sana kwa maana. Fa'alun lima yurid, ipo katika Qur'an Mungu anasema hivi, fa'alun lima yuridu, khatamun, mpiga muhuri sana, lakini khatimu sio sana. Alafu baada hapo kuna kitu kinaitwa akhtamu ala wazni af'alu, ambayo hii itakuwa ni ismu tafdhil, mbora zaidi, akhtamu. Na inapokuja jumla ndani yake kuna ismu tafdhili, basi lazima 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 uilete min. Hiyo min itakuwa inatofautisha kati ya mufaddal na mufaddal minhu, mbora na mbora zaidi. Inapokuja ismu tafdhili, mfano utakaposema, watu wasema Idrisa afdalu min Ali, Idrisa afdalu min Ali, Idrisa ni mbora kuliko Ali. Kwa hiyo unaleta min, kazi yake inakuwa nini? Kutofautisha kati ya huyu na huyu. Kwa hiyo akhtamu ni mpigaji bora muhuri. Unaweza kusema Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akhtamu min Ahmada al-Masih al-Maw'ud alayhi salam, kwamba Muhammad sallama ni mpigaji bora muhuri kuliko Ahmada al-Masih al-Maw'ud alayhi salam. Hivi ndivyo lugha inavyotakiwa, na ndio maana tunasisitiza sana Wahmadia tu tunasoma na lugha, sababu wapinzani wetu wengi hivyo ndio vimekuwa vichaka vyao. Tusome nahau ili sije tukasumbuka. Na wenyewe wanasema an-nahwu awalan an yu'lama idhil kalamu dunahu lan yufahama. Nahwu ndo mpango mzima, bila nahwu maneno hayatofahamika. Sasa ukishajua grammar hawakusumbui, kwa sababu aya tunazo nyingi za kutosha. Sasa tupate vitu vya kuwatoa kwenye njia, ndo kama hivi. Namtoa mtu kwenye njia na kwa ana hoja sasa. Kwa hiyo nimesema akhtamu ni ismu tafdhili, jina ambalo linamboresha huyu na kumdogesha huyu. Kwa hiyo Muhammad ni mpiga muhuri mzuri kuliko Ahmada. So Muhammad ni mkubwa kwa daraja na Ahmad ni msadikishaji. Kwa hiyo lazima yeye awe mbora, afu Ahmad awe chini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu baada hapo kuna kitu kinaitwa khatamun. Yeye unasema ni sifatu mushabbaha. Ni vile vile kama vile ismu fa'il. Khatamun. Alafu kuna ndio kuna hiyo khatama ambayo itakuwa maana ya ismu ala, jina la chombo ambayo ni pete kama nilivyovaa mimi hapa. Khatamu ni pete. Sasa Waarabu katika ismu ala, majina ya vyombo, wameweka kanuni maalum za kufuata, lakini kanuni ambazo ni samai, za kusikia. Waarabu walikuwa wakisema hivyo kwa sababu kuna kanuni kiasi zenye vipimo na kuna kanuni samai za kusikia. Nikasema kwamba baada hapo kuna neno ile ambayo ni khatama, ambayo itakuwa na maana ya pete kwa kuja bifathi ta. Ingelikuwa khatimu tukisema ni ismu fa'il, jina la mpiga muhuri, lakini imekuja khatama kwa maana ya jina la chombo. Nikasema kwamba Waarabu wana kanuni aina mbili. Kuna kanuni kiasi ambayo inaendana na vipimo sahihi, na kuna kanuni nyingine ni samai ya kusikia tu kwamba Waarabu walikuwa wanasema hivi, basi na watu lugha nao wamechukua wamefanya kama ni kanuni. Mfano, ukirudi katika sarfu ina milango 35, wanasema hivi, lakini mimi sikubaliana na kauli hizo.
Mimi nasema sarfi na milango 22. Lakini vitabu vingi vimeandika sarfi na milango 35. Lakini kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa fadhila za Sayyidina Ahmad alayhi salam, mimi kama mimi nimegundua kwamba sarfu ina milango 22. Lakini hiyo itakuwa ni mada nyingine, haina haja ya kurefusha. Tena nirudi katika somo husika. Kwa hiyo watu wa sarfu, nazungumzia kiasi. Nazungumzia kiasi, kipimo maalum. Kwa maana watu wa sarfu katika milango 35 au katika milango 22, ukirudi katika mlango wa tatu ambayo ni fataha yaftahu, ambaye ni faala yafalu, wanasema mlango huu utapokuta kitenzi kimekuja katika mlango kama huu, basi harfu ya katikati au harfu ya mwisho katika zile herufi tatu, lazima moja ya herufi hizi zinatoka katika koo, na harfu za koo ziko kama sita. Moja ya herufi hizo ziwe zinatoka kwenye koo. Fataha yaftahu, umeona hiyo ha inatokea huko. Faala yafalu. Lakini hicho ndicho kipimo. Lakini ukienda katika surati Al-Hudi aya ya 41, surati Al-Hudi aya 41, Mwenyezi Mungu anasema wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun naru. Kile kitenzi kimekuja wala tarkanu, lakini ibidi iwe wala tarkinu, sababu ni ibidi iwe rakina yarkanu, lakini imekuja rakana yarkanu, unakuta kimetoka nje ya kipimo, sababu ndivyo Qur'ani ilivyokuja na Waarabu wanafuata hivyo. Na kuna baadhi ya makabila wanazungumza hivyo, baada ya kasra wanaika fatha. Mungu kasema wala tarkanu ila alladhina zalamu, lakini asili ilikuwa rakina, so rakana ilikuwa ni rakina yarkanu, lakini kule imekuja rakana yarkanu, imetoka nje ya kiasi, kipimo maalum. Kwa hiyo naposema kwamba tukirudi kwenye khatama ambayo ni ismu ala, jina la chombo, kiwe kisu ni chombo, kiwe kitanda ni chombo, uwe ufagio ni chombo, kiwe kijiko ni chombo, iwe mkasi ni chombo, iwe ile nini patasi si nyundo ni chombo. Kwa hiyo Waarabu wameweka kanuni, unapotaka kutengeneza ismu ala basi utumie mizani mitatu. Mzani wa kwanza ni mifaal, ala wazni miftah, mifaalun miftahun, ufunguo. Alafu kuna mifaalu ambao unaweza kupata jina la chombo, milaku, kijiko cha kulia chakula. Alafu kuna mifaalatun, unaweza kusema miknasatun, ufagio. Mizani mitatu ndio inatumika kutengenezea majina ya vyombo. Lakini tunakuja kukuta kwamba vipo vyombo vingi lakini vimetoka katika mizani mitatu. Mfano sariri, kitanda, ni jina la chombo cha kulalia. Sikini, kisu, ni chombo cha kukatia, lakini mbona havipo katika vipimo hivi? Ndio nikasema hivyo ni samai, imetoka kharaja anil qiyasi, imetoka nje ya kipimo ambacho Waarabu wao wamekiweka katika mizani mitatu. Lakini watu wa sarfu hawakunyamaza kimya, ndio kama aya yao wanasema waqad ata jamidan ala auzani shatta la dhabita laha, kwamba unaweza ukaipata ismu ala iliyotoka nje ya kiasi kwa sababu imekuja ni jamid, haina udhibiti maalumu. Kwa hiyo ni khatama kama ismu ala nayo tunaingiza hapo kwa sababu haipo katika mizani mitatu, isipokuwa itakuwa jamid ala auzani shatta la dhabita laha, itakuwa imetoka katika vipimo ambavyo havina udhibiti. Kwa hiyo khatama kama khatama itakuwa ni jina la chombo, wala haitokuwa kwamba ni mwisho, kwa mujibu wa somo letu tulipotoka nalo mwanzo wa kitenzi mpaka hapa tulipofika. Unaweza kukuta kwamba maneno yanaoana kutoka kule ulipoanzia mpaka hapo ulipofikia. Idha aradta qismata al-af'ali liyanjali anka sada al-ishkali thalathun ma lahunna rabi'un madin wa fil amri wal mudari. Utakapotaka kuvidadavua vitendo basi viko vitatu tu, kuna fil madhi, fil mudari na fil amri. Hivi vitu vitatu Ndivyo vitakapokupa dira ya kujua kwamba neno hili ni mwisho au neno hili ni muhuri. Hapo tucheza hapo, hamna sehemu nyingine. Kwa hiyo baada ya hapo labda niingize kitu kingine kidogo tu ambacho ndio nitafungia hotuba yangu, kwamba kuna hadithi ambayo Mtume Muhammad sallama alizungumza akimwashiria Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, anasema kwamba kharaja an-nabii sallallahu alaihi wasallam ila Tabuka wastakhlafa Aliyan faqala atakhlifuni fi sibyan wan nisa qala ala tarda an takuna minni bimanzilati Harun min Musa illa innahu laysa nabiyya ba'di. Sahih al-Bukhari juz'u thalith babu ghazwati Tabuk fi riwayati illa annahu la nabiyya ba'di. Hadithi hii huwa wanaitumia upande wa pili kwamba Mtume akasema la nabiyya ba'di, hakuna mtume badala yangu. Sasa Mtume anasema kharaja an-nabii sallallahu alaihi wasallam ila Tabuka, Mtume alitoka siku moja kwenda katika vita vya Tabuki, wastakhlafa Aliyan, akamwacha Ali kama ndio mbadala wake, kama khalifa wake. Faqala Hadhrati Ali akasema atakhlifuni fi subyani wa nisa, hivi mtume unaniacha mimi katika kundi la watoto na kina mama? Mtume akamwambia ala, hii ni adatu taarizi, wanasema polite language, lugha ya kubembeleza. Ala, hivi we Ali, ala tardha an takuna minni bimanzilati Harun, we Ali upendi ukawa wewe kama vile manzila ya Harun ni Musa alipokuwa Musa alipotoka kwenda kuchukua zile hukumu ya Taurati, si alimwacha huko, wewe upendi wewe kama vile? Mtume akasema illa annahu laisa nabiyya ba'di, isipokuwa hakuna mtume badala yangu mimi. Kwa hiyo katika hadithi hii wao wanachukua kwamba ile neno baadi wako na maana kwamba ni baada ya mtume, tena hakuna mtume mwingine. Lakini tunasema kwamba kama stamala an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi hadithi la nabiyya ba'di, kama vile mtume alivyotumia tamko hili katika hadithi aliposema la nabiyya ba'di, wa fi hadithi, na katika hadithi nyingine alisema innahu laysa ma'ahu nabiyyun, fayakunu ma'a hadha alhadithi law kana ma'i nabiyan lakana Umar. Mtume alisema kwamba laiti kama angelikuwa pamoja nami nabii, basi Sayyidina Umar angelikuwa nabii. Kwa tunasema kwamba japokuwa mtume kasema kuna tamko la baadi, lakini baadi kama baadi haina maana kwamba kukoma utume. Ukienda katika Sura Jathia aya sura 45 aya ya 7, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa bi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun, ni mazungumzo gani baada ya aya Mwenyezi Mungu mtayamini? Kasema hivyo. Alafu ukienda katika sura ya 35 sura Fatir aya ya 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsiku fala mursila lahu min ba'dihi. Kete neno baadi, lakini japokuwa imekuja neno baadi, tunasema kwamba wakad yakhruju al-kalamu an ma'nahu al-asli ila ma'ani al-akhar bi siyaq al-kalam wa qara'in al-ahwali, kwamba neno la Kiarabu linaweza likatoka katika maana yake asili kwenda katika maana nyingine kwa mtiririko wa sentence jinsi itakavyokaa. Kwa hiyo baadi inaweza kaja kwa maana ya siwa, baadi inaweza kaja kwa maana ghairi, la nabia ghairi, hakuna mtume baada yangu mimi. Na inapotumika ghairi inakuwa ni kwa wakati husika, sio ila abadil abidin. Sio hivyo, kanuni hiyo hakuna. Inapotumika baadi kwa maana ya ghairi au kwa maana ya siwa, inakuwa ni kwa muda husika maalum, sio kwa maana ya mpaka mwisho wa kiyama. Haina maana hiyo. Kwa hiyo vile vile neno baadi kama baadi, hii niligusia tu kidogo, Japokuwa sikutaka kufika huku, baadi kama baadi haina maana kwamba ndio utume umekoma, eti kwa sababu mtume alishasema la nabiyya baadi. Kwa alimwambia hakuna mtume baada yangu, kipindi hiki mimi ninachotoka hapa kuna Tabuki vitani, wewe Ali utakuwa hapa, lakini si nabii. Kwa hiyo mimi naona nikomee hapa, kwa sababu khairul kalami ma kala wa dalla, bora ya maneno ni yale machache lakini yenye kuleta istifada kwa wasikilizaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.